Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusheni katika mambo yanayohusu dini yetu na mambo yanayotakikana katika maisha yetu tuyafanye ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mambo yaliyoenea na inawezekana ikawa ni sababu ya kututoa katika dini yetu na imani yetu, kufanya istihzai na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mzaa, na saa zingine mzaa huja kwa dharau. Tuangalieni katika kuunda klipu, kuna baadhi ya klipu zinazoundwa katika mambo yanayofungamana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano swala, unakuta mtu anaunda klipu inayopeleka mfano watu wanaoswali wanapelekwa haraka, mambo mengi na mfano wake yanayofungamana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na unakuta Muislamu kupitia vitu kama hivyo na yeye anafurahia. Ndugu zangu katika imani, mfano wa vitu kama hivyo inawezekana vikawa ni sababu ya kuchukulia kitu cha kawaida dini yetu na sheria yetu aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika kuadhimisha tengao za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo uchamungu wa moyo. Ikiwa mtu hawezi kuheshimu vitu kama hivyo, pale uchamungu wake unapungua. Sasa ndugu zangu katika imani, tuangalieni mnapopata klipu kama hizo za kufanya istihzai na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yanayofungamana na dini yetu, basi tuweni makini, msije mkawa ni katika wale walioelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale wenye kushare, wenye kueneza uovu, na wao wanapata madhambi. Na pia niwakumbushe katika kipindi hiki kuna msemo ulioingia ambao unaweza ukatutoa katika sheria yetu na imani yetu, katika kumuita Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Waislamu wengi wanamuita Allah subhanahu wa ta'ala au wanasema Mungu Baba. Hicho kitu Mungu Baba katika Uislamu hakuna Mungu Baba wala Mungu Mwana wala Mungu nani sijui, hakuna katika sheria, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini unakuta katika Waislamu wanasema Mungu Baba nisaidie. Hicho kitu kimeenea, lakini Waislamu hawajui ni vitu gani wanavyovipokea. Je, vinaathiri imani zao au haviathiri? Basi Waislamu wa sasa hivi wameshapokea vitu ambavyo vinaweza kuwatoa katika Uislamu wao na wao hawajui. Hasa kusema Mungu Baba, hicho kitu katika imani yetu hakuna, bali sisi tuna Allah subhanahu wa ta'ala, hana mfano, hajazaa wala hajazaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala yupo kama alivyo yeye. Ile kusema Mungu Baba ni katika vitu vitakavyosababisha, vinahatarisha imani yetu. Ndugu yangu Muislamu, kuwa na tahadhari kufanya istihzai. Na ndio maana mwanachuoni mmoja alisema mtu hawezi kutoka katika Uislamu kwa kufanya maasi, bali anaweza kutoka katika Uislamu kwa kuwa na dharau, yani kule kuchukulia vitu kwa dharau. Basi ndugu zangu katika imani, kwa nafasi hii waambie ndugu zako na wakumbushe Kwamba katika Uislamu vitu kama hivyo havitakikani, kusema Mungu Baba, kuunda viklipu vyenye kufanya Uislamu katika tengao za Allah Subhanahu wa Ta'ala ama sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, turudini katika dini yetu na tujitahidi kusoma ili tuweze kuuhisha Uislamu wetu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uhai wa Uislamu ni elimu. Elimu itakapokosekana, uhai wetu ama Uislamu wetu unakuwa mpungufu. Kama hivi unavyoona matatizo kama haya watu wanayechukua, lakini hawaelewi kama yanaweza kudhuru imani zao. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.